Nimechoka. Haya. Leo kumekucha. Maana hapa tena leo hapafanyiki kazi sasa hapa. Haya, karibu.
Kazi mbona nafanyika? Si nimeona mnafanya kazi tu.
Maana nilikuwa nafagia mlevi kaja. Mara wewe tena shemeji umekuja kuniuzia utumbo.
Kazi si mnaendelea na kazi, nimeona mnaendelea na kazi.
Ah.
Sijui hamjapeana hela, si vipi.
Hela ya nini sasa? Hela mimi nafanya biashara hapa tena.
Mtu akiondoka bwana.
Wewe si ndio ulitulizibia riziki wewe. Biashara gani tufanye tena? Sasa tumekaa tunakusubiri nyewe muuze.
Ila wala mtu Hii dunia makweli. Ama kweli paka akiondoka panya utawala kabisa.
Kwa hiyo mimi panya.
Yaani anakuja mtu mnajitawala kiasi kile mpaka mnadaiana hela hadharani hivi hivi bila sababu, bila kumwogopa aliye juu.
Sasa huo ndio umbea wenyewe. Tumejitawala nini hapa? Shemeji wewe mbona mbea? Hela gani tunadaiana hapa?
Lo.
Ah.
Haya, sababu ya kugombana na mtu si wako, si nini, si au ndio umezoea ugomvi, labda kwa sababu unayogombana naye hayupo. Sasa ndio umechukua mtu mwingine tena mmeweka ndani mgombane naye.
Kwa hiyo shona mimi nagombana naye mume wangu. Ndio alivyokuambia.
Yule alafu yule mtoto mdogo sana. Yule Ben ni mtoto mdogo kabisa. Alafu juzi juzi sisi tatizo lilitokea. Kama mambo kama hayo ungeyafanya ndani kwa ndani. Kama unavyoona uchafu wa sehemu hizi.
Ndani kwa ndani wapi? Yaani yule mlevi mimi nimuingize ndani kwangu?
Uchafu wa sehemu hizi. Ukitoka mdomoni unaingia puani, ukitoka puani unalamba unaingia mdomoni. Hakuna tatizo la afya, huwezi kuharibika.
Bwana wewe.
Lakini yule ni mtu wa mbali kabisa.
Ongea uliofuata hapa.
Hata Senga mwenyewe akisikia, nakwambiaje, hata Senga mwenyewe akisikia mimi ndio nimeingia humu ndani, hata nikilala humu ndani, yeye anajua kama rafiki yake wa karibu.
Hayakuhusu ya yule mlevi hayakuhusu.
Kama kabila za zamani tu, anaweka kitu nje, akiingia ndani rafiki yake akija anajua mwenzangu.
Kwa hiyo nakuuliza swali. Kwa hiyo manake unanitaka mimi?
Sio maana yake. Yaani kwa mfano nimetolea mfano.
Kumbe manake ni sasa ulale ndani humu kuna kusuni. Mbona alivyoondoka mbona hajakuachia wewe ulale humu ndani? Mfano gani unauliza wewe?
Mtu mkubwa mpaka uambiwe. Mpaka uambiwe.
Wewe unatafuta ugomvi wewe.
Kitu nikikupendeza mwenyewe yupo unasema. Na nasema kwa sababu kuona yule mwenzangu, kwa nini mwenzangu afanikiwe na mtu sio wa ndani?
Kwani uko babani vilivyokupendeza hujaviona lakini? Afanikiwe nani kafanikiwa nini? Jamani mnanitia kizunguzungu sasa.
Nimeona. Nimeona mwenyewe, nimeona.
Umeona nini jamani?
Beni anatawala. Nimekuja zamani nilikaa upande huu nikavuka kuniona nikaenda upande huu. Naona nilipokaa upande huu kakukumbatia mkapeana mapenzi mkasukumana.
Umbea wote una kuzungusha zungusha humu hapa. Hebu mie.
Basi nakwambia ndio anasema oh mimi hata ukiniangusha nimeridhika. Si nini? Akaja akakumbatia. Akakumbatia.
Shemeji, staki.
Wewe shemeji wewe.
Jamani ananibaka shemeji.
Mimi kuna matatizo gani wewe? Kijijini kama hapa tasikia nani?
Staki.
Watu wako shamba. Kama hutaki si basi.
Toka hapa.
Na mimi lakini nimejaribu. Si nimeona wewe mwili.
No.
Nimeshika. Na ukisema, nasema ukisema, na mimi nitasema ya Beni na wewe.
Utambulia hivyo kushika. Nasema. Sema.
Umeshika uchafu wa gongo.
Nimeshika na wewe na vipi na wewe akija nitamwambia kama mtaka kunibaka.
Sasa tutaona nani ataachika.
Tutaona. Haya.
Mimi ataniacha kanioa.
Kwani hata niache sasa kwa taarifa yako yuko hapa.
Wewe ndio hasara akikuacha.
Yuko mkononi nakwambia aniachi ng'o.
Harufu zingine. Utafikiri beni vi. Na kile jitu lile. Yaani pombe utafikiri ndio perfume. Imenifikisha mbali sana. Kama tayari nimeshafika. Chukua taswira ya Beni. Watu wengine wamechoka na maisha.
Mnaingia vyoo vya watu bila hodi wala taarifa. Wewe mtwe, wewe unaingia tu vyoo vya watu bila hodi wala taarifa. Au unaona hiki au mpaka niweke bango hapo kwamba cha kulipia, alafu ndo umetoka town. Yaani kiguna unakimbia. Oh, kweli mjini shule jamani. Njoo. Wewe unaingia kwenye vyoo vya watu bila kupiga hodi wala taarifa. Wewe vipi wewe? Au mpaka niweke kibao hapa ndio mjue kwamba hiki cha kulipia? Ha? Nakuuliza. Wafu nasema umetoka town. Wewe umetoka town wewe?
Hiyo ni hasara taslimu kwa waliokuzaa.
Bora ndio nyumbani nyumbani. Huku sisi watoto wa CMK. Wanaume. Wanaume.
Wakati mwingine nachoka.
Hey.
Eh. Mume wangu.
Vipi? Vipi?
Jamani. Uone umependeza mume wangu.
Mambo gako nchini.
Nzuri.
Mambo gako nchini usicheze nako. Mambo ga shamba na gako nchini tofauti tofauti.
Si umeona mume wangu eh? Karibu mume wangu.
Sasa
Nzuri tu mume wangu. Ngoja niweke mizigo kwanza. Mama yangu leo.
lakini mimi napumzika huku huku nimechoka, si unajua tena. Nipumzike hapa hapa.
Haya.
Salama lakini
Leo furaha leo. Karibu mume wangu.
iya. Sasa
Zafa nzuri tu. Mume wangu nakwambia.
niambie.
Jamani.
Si unajua tena mambo fulani.
Mume wangu buti nzuri. Eh?
We, nikaona we utumbo mpaka saa ngapi?
Ndo hapo sasa. Ndo maana mimi niko nakasirika kila siku mume wangu.
Utapaka. Balaa. Tekesi utafikiri siafu.
Umepata kazi gani kwa mume wangu?
Kazi bwana niliyopata, nimepata kazi kwa mzungu.
Mwanamke mwanamme?
Mwanamke, samani, mwanaume.
Mimi nilifikiri mwanamke. Maanake mwenzio hapa Pembe bado yupo kijijini ana kazi ya kuuza utumbo tu kila siku.
We
Unamuozea njiani sasa hivi.
mpaka leo tu.
Oh. Mpaka leo hii.
Mimi pale mambo
Sasa mume wangu ungeendelea kukaa hapa, ungeendelea kuuza utumbo kila siku.
kweli kweli ningekuwa niko chini kabisa.
Oh, ungekuwa umebaki hapa hapa.
Haya jamani, haya jamani, kama kawaida, kama kawaida.
Hey.
Utumbo shime.
Si nimekwambia rafiki yako hajaacha kuuza utumbo huyu hapa.
Hey. Hey.
Hey. Anakushangaa. Umependeza mume wangu nakwambia.
Vipi best?
Ah, bwana sister bwana, wewe acha tu.
I miss you.
Halo.
I miss you so much much bana.
Ulikuwa na nini kidogo? Lakini naona yani ndio yani umeongeza hiyo elimu ya English Kiingereza ya kimombo kaka.
Maana hata mimi
Usicheze na mjini bana.
Eh bwana
ninamshindwa.
Kule sijui nianzie mwisho, sijui nianzie katikati, sijui nianzie mwanzo.
Rafiki yangu.
Yani town the life is good sana.
Eh? Umetoka town mpaka Ngudu. Ngudu pia umefika, Ngudu si Shinyanga huko.
It's good sana, it's good. The life.
Kaka mimi nimechoka bana.
Mume wangu kazidi laki wazungu wamemharibu kabisa, hajui hata lolote.
Umechoka sasa. Mpe nani mkate kwenye kifuko, naye mpe mmoja mkate unaitwa bread.
Haya.
Senga. Yaani wewe, yani umenipigia ramli. Yaani ile ramli, yani bao, yani X-ray ya kienyeji, umejua matatizo yangu.
Shemeji mkate huu. Shemeji, sema unanusa chakula jamani.
Ni bwana, tangu juzi kaka. Leo ya hii
Ilikuwa Ramadhani nini?
ya tatu.
Jua
Ndugu yangu ninateseka siku.
kali mume wangu, jua kali kijijini sasa hivi.
Wewe kama umeniachia madondola, ulivyoondoka na riziki yote imeondoka, hiyo imevuka bahari.
Nashangaa oh, asemi nabii nipe kisogo mimi hiyo.
Huo hapo huo. Unatoa na harufu sasa hivi. Yaani hapa nilikuwa nakuja kumpa shemeji, ikiwezekana upige pige hata sopu sopu, sijui nini inaitwa, sabuni. Utakate ili tumuendelee kula.
Nimekwambiaje?
Sasa pole pole bwana.
Halo, rafiki yangu kando ninakula hiyo harufu. Kaka, nakushukuru mara 18,000.
Niambie sasa. We ni rafiki yangu wa damu damu, nyama, mifupa, kila kitu.
Rafiki yangu mimi sikai, nakwenda kwanza kujihifadhi. Wewe umepata dili gani rafiki yangu?
Ngoja nikupe story.
Hey. Mimi hapa mpaka sasa hivi.
Subiri, subiri nikupe story.
Sasa shemeji, huu mzigo unausahau tena.
Oh, atarudi.
Utaurudia huo.
Story. Samani eh?
Haya.
Nikupe story.
Nipe story ndugu yangu. Kazi gani wewe ulikuwa unafanya mpaka inakubadilisha kiasi hicho?
Usipate tabu. Ili
Yaani
idili lya nguvu. Ni dili lya nguvu nimelipata kule. Kuna jimama. Bonge la jimama hilo. Ina mifweza, ina mifweza.
limepanda toto. Eh?
Ndio likaniweka eti mimi boy house. Lakini
Boyausi. Yaani boyausi ni nini?
yani unafanya shughuli zote za pale.
Limama hilo.
Afu linanionyesha tena linapoweka linanipakia kwenye tekesi yako, linanipeleka mjini kama ni benki, nanirudisha ndani, nafanya shughuli zote. Halafu na usiku mambo fulani linaniunganishia kwa sana tu. Nikasema hii ndio boy house ya kweli kweli. Yaani mambo pale. Akasema atanijengea hata hii nyumba kule kule naita pande gani kule kwenye bahari bahari huku. Yaani we wacha yule mama, yani mimi pale nimefika pale. Kama ni utajiri mimi nitaupata mwaka huu. Mtakimbiza, mtachoka. Hivi nikasema ngoja tu ni sasa njoo bana, sasa niko sijamaliza mimi story. We mimi yani magari mengi, yani nashindwa hata kupisha, yani kuvuka mpaka wakushike. Mama huyo nakaza, nikasema we nina mke wangu. Akasema si mambo fulani, nikasema mimi nina mke wangu, mimi siwezi.
Wewe ulikuwa unaongea kitu gani hapa na pembe sasa hivi unajitia
Si ndio namwambia yule mwanamke siwezi kunani, alikuwa anataka nivunje ndoa mwe. Samahani, sasa ngoja nikuelekeze vizuri. We Pembe. Pembe.
kama pembe ndo.
We.
Nani?
Sasa pale njoo basi nisaidie bwana.
Ah, usiingie ushahidi.
Pembe.
Mimi nitakuja baadaye.
Wewe mwenyewe nitakupa. Pembe njoo nisaidie mwenzako.
Nini bwana, mimi sitaki bwana mambo hayo. Ah. Sasa wewe matatizo yako, huyu bwana yeye kakaa hapa hawezi kujua matatizo yako wewe. Kama ukiona matatizo yake, huwezi ukaniambia mimi nimwambie, kwa sababu yeye anakujua. Wewe shetani wako wewe bwana, mimi nakwambia atatuponza. Sawa, nakwambia hivi, tulia. Najua kama wewe kama ulivyoniambia kule kwamba umeona na matatizo huyu bwana. Lakini sasa tulia, huwezi kumvamia mtu tu kama matatizo yake wakati yeye mwenyewe. Wengine hawana mila hizo bwana. Hata akiwa na matatizo unajua wenyewe tu.
Lakini we sasa wewe Pembe hujui mimi matatizo yangu, lakini huyu ana matatizo, mimi ndio hivi vitu vinanishinda mimi mwenyewe najishtukia ninafanya. Kwani mimi napenda nifanye hivi? Mimi matatizo ya vitu, yani kama huyu ana matatizo basi mimi vitu vyangu si unavijua Pembe.
Sawa, lakini sasa yeye lazima kwanza labda atakuamini. Sasa kama atakuamini, sasa ataweza kutuona sisi wauni, anaweza kutuona sisi watapeli, anaweza kutuona sisi siku hizi matapeli ni wengi.
Labda swala kutuamini Pembe yeye, lakini mimi kwamba nini ndo nafsi yangu imefanya hivyo, yani imetokea kuni.
Unataka mpaka umwambie.
Kama anataka nimsaidie basi.
Kaka, sasa hizi
Mzuri tu, habari yako?
salama za
Safi, hali yako kijana?
Salama, hali vipi?
Mzima.
Nafikiri kaka sisi hutujui. Lakini kwa kweli huyu kijana utamwonea huruma sana kama ulivyomsikia tunagombana.
Yeah.
Yeye kaniuliza tangu huko nje tunaopita kuna mtu ana matatizo, kavaa nguo hivi, kavaa nguo hivi, kofia hivi, kofia hivi.
Ha?
Mimi nikaona huyu sasa, yani mimi saa nyingine mpaka namuona huyu sasa. Huyu sasa
Yaani ina maana huyu bwana alikuwa ananitabiri toka anavyokuja huko.
tangu ana huko, yani kanieleza vitu vyote ulivyovaa na nilivyokuona ndio hivyo hivyo. Sasa hapa ndo kacharuka, wale wadudu wake ndo wamecharuka sasa.
Ana wadudu bwana.
Alipofika hapa na wadudu huyu.
Wadudu gani? Simba, chui?
Hivi hapa akicharuka huyu. Ndio maana namlinda linda hivi huyu mtoto wa shangazi huyu. Ndio namlinda linda. Akicharuka huyu baharini.
Ha? Basi wapelekeni tu, wapelekeni, sija kasababisha hapa mimi nimkimbize mtu kusafiri kwenda baharini, mimi sipendi.
Ni. Sio hivyo. Acharuki kila mara.
Yaani ina maana na mapepo huyu bwana. Bwana.
Sio mapepo maruani.
Maluani.
Hayo wengine wanaita mapepo ndio hivyo hivyo tu.
Haya.
Sio kwa kila aina.
Huyu anafanana na marehemu bibi yangu, mzaa babu yangu. Sawa sawa. Tena yeye alikuwa mapepo yake yale makubwa yakija yakitimka hapa kote akae mtu. Zamani tulikuwa tunafunga mtaa sisi kumzuia babu hadi huko.
Babu yenu huyo. Sasa ndio akanieleza huyo mtu ana matatizo kweli kweli, yani anapolala kumeanza kuleta matatizo na chokochoko. Sehemu hizo anazohangaika kulala lala basi hakueleweki. Sasa kunaanza kuyumba yumba, wakati fulani anaweza kulala hata kichochoroni. Na matatizo yanayokuja baadaye huko mbele. Anaweza kulala hata kichochoroni huyo mtu tutakayemkuta huko. Ha, mimi nikashangaa.
Kama ni hivyo kweli.
Ha?
Mimi na tatizo moja, usiku silali.
Si unaona? Yaani nimekwambiaje Pembe? Akati tunakuja si nimekwambia kuna mtu ana matatizo ya kulala na tutamkuta ana kofia ya yeboyebo kichwani.
Na usiku nikilala lazima nifumbe macho. Umeona hiyo tatizo? Sasa nashangaa kwa ajili gani?
Si umeona?
Kwa sababu mle ndani kwetu kuna Dr. Witch Doctor.
Ndo mule mule. Si ndo nilikwambia jana usiku ya habari hizo?
Basi huyo mzee ana tatizo moja, akilala yeye ni kufungulia mabundi mfululizo ndani.
Wewe unachotakiwa ni kukatize tu.
Eh?
Wewe unachotakiwa.
Unikatize?
Yaani nakwambia na kwa mkato.
Kwa ufupi yani.
Wewe ni lazima hapo ulipo nguo zako unazovaa, kwa mfano hizo tulizokuta nazo, ni lazima zikafikishwe madawa
Ah.
Ziweko sehemu mwafaka.
mwafaka.
Na pea nyingi.
Eh?
Na mimi na sanduku kama 10 hivi za nguo. Sasa kama mnaweza kweli, muende nyumbani kwangu kwanza mkamfukize yule huyo mtu nakwambia. Mkishamtoa huyo mganga, mimi nawapeni nguo zangu zote muende mkazifukize.
Sasa kumtoa kivipi lakini hapo?
Eh? Mnipe juju atakapotaka.
Sisi tuna uwezo huo.
Eh.
Sisi tuna uwezo huo. Lakini tunataka sisi, wewe hivi vitu vyako ni lazima kuna dawa ambayo tunakwenda sehemu ya asili, wewe ukiwepo hapa ukiamini
Utuachie. Imani ni dawa.
Kwa mfano mtu kama ana imani aponi.
Atapotea, atapotea.
haishiki dawa.
Yaani atapotea kabisa. Sasa ina maana hii ya juu inafaa au
Hii ya juu si ndio rangi yao?
Kwani ina maana mizimu nao wanavaa nguo
Ha?
wana rangi
Wana rangi.
rangi zao?
Kofia kama hiyo wewe kama ikienda ikiombewa pale. Ukija ukivaa wa yule bwana kichwa chake kinaweza kuvurugika, yule anayekutesa pale.
Basi kama ni hivyo, mimi nafikiri not kupoteza muda.
viatu.
Na hasa kuna huyu ana shetani wake anaitwa chocolate.
Yeah.
Na hivi viatu rangi yake chocolate, kwa sababu hivi vinatembezwa tembezwa, ukienda kuviombea pale
Haswa.
Hivi Uingereza vilitoka.
kwenye mzimu pale. Ewa! Na Uingereza manake ndio mizimu ndio inakotoka, ndio maana ndege inaruka juu haianguki na inapeleka watu.
Okay, mimi nafikiri tusipoteze muda. Tuendeni nyumbani mkachukue vifaa hizo kama viatu kama hivi ninavyo pea mbili vinafanana na hivi. Na kofia kama hivi.
Hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama kitu kukipeleka nyumbani.
Na mizimu haitaki.
Hapa hapa unavua, tunaenda kuviweka pale tu.
Hapa hapa.
Mtanirudisha vipi sasa? Kuna taxi?
Baada ya muda mfupi tunakurudishia hapa.
Hapa hapa.
Mimi ndo ninapeleka kwa sababu ndo mtumishi wake bwana.
Okay.
Yeye unabaki naye hapa hapa.
Tulia.
Pembe.
Mimi nakwambiaje yule mzee ataondoka.
Ataondoka.
Huyo mzee mimi nakwambia usiku hatulali, tunaweweseka mimi na mke wangu mwembamba, mimi si mzuri. Mwaka jana alikuwa Miss Tanzania jana. Sasa msio na tabu. Tunaenda moja kwa moja hadi kwa mzimu.
Pembe umesahau kitu.
Kwanza mimi na wewe tunabaki hapa.
Mimi na wewe.
Pembe umesahau kitu. Mzimu umebadili.
Hapa hapa sasa hivi.
Hapa hapa sasa hivi.
Unaongea nao vipi? Mbona hamnipi taarifa?
Wao wenyewe
Kichwa hichi sio mchezo.
Ninashangaa tu.
Hebu mpe kofia kwanza, weka funika.
Hiki kina kompyuta hiki.
Funika kichwa hichi cha mtu wa maana.
Chake huyo.
Funika kichwa cha mtu wa maana.
Sasa nawaombeni jamani, mmepata hii kofia. Mwendesheni mambo yake iliyokwenda katika shule, yani iliyokwenda shule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hii tunapopeleka pale vipate baraka kama vinatembea na yule jamaa kule atembee mbele kama vinavyotembea hivi viatu.
Ndio.
Yeah.
Miwani.
Na kwa sababu huyu ana mapepo yale ya Kiingereza au ya Kijerumani, ni lazima yeye kwa kweli kama hatavalishwa huyu mawani, ina maana kama jini wake kavaa mawani.
Ah, mimi nina ubovu wa macho wewe. Mimi nina ubovu wa macho.
Unaona? Na sasa hivi itabidi tufatane na wewe mwenyewe. Shika kwanza. Na wewe mwenyewe mpaka kwenye mizimu. Na usiangalie nyuma.
Huko.
Wewe tangulie.
All right.
Kwenye mzimu. Si unaona mti ule?
This place. Okay.
Mti huu si mzuri.
Sasa kwa mfano
Tunakutanguliza wewe mbele.
Nakunja mti wa mbele huu.
mzimu akiona mtu wa mbele ndo anamtamani.
Sisi ndo tupo nyuma walinzi wako.
Kwa sababu wazimu wenu wanatamani tamani vitu vingi vya watu tena.
Hamna baba.
Hapana bana.
Eh?
Mizimu tunakusaidia.
Ni tunakusaidia sisi. Na usifanye masiara katika vitu hivi.
All right. Not good.
Hey.
So
Kwa sababu twende mbele, usiangalie nyuma tumesema. Kwa sababu ukiangalia nyuma ni kosa.
We go.
haya. Sasa
Usigeuke nyuma. Tunataka kukusaidia wewe.
Utaharibu dawa.
Kama hapana basi chukua vitu vyako.
Bah, chukua chukua.
mimi naona mnipe kwa sababu huyo mizimu.
Kwa sababu mambo aliyokuwa nao ni makubwa, sisi tunakuhurumia sisi.
All right. Umesikia baba? Mimi nafikiri jana usiku kucha hapa ndani watu hatukulala. Kazi ya kuagua wewe majini wako. Sasa kwa ajili gani sisi tukikwambia kodi yetu ndani unashindwa kutustiri bwana?
Na hiyo swala hilo bado. Tena mimi nina hadhi ya uganga kienyeji.
Ah, kwa hiyo unatutishia kwa sababu ya vinyamkela vyako, si ndio?
Eh! Sio natishia au kama unabisha nisubiri.
Ah, sasa kama wewe unataka kufanya mambo haya mimi siwezi kushindana nawe. Ila kiboko wako yupo.
Anasemaje huyu mzee?
Wewe hayakuhusu. Tunaongea wanaume watupu.
Hayanihusu. Kwa nini hayanihusu?
Tunaongea wanaume watupu, umesikia?
Kwa nini hayanihusu? Yananihusu vizuri sana.
Huyu nikifa mimi, yes.
Wewe huyu unamuonea. Unamuonea kabisa, utulipe kodi ya nyumba yetu. So ukae tu tunguli vyako.
Wewe unajua unene wako sawa sawa na mkate wa boflo, ukiingia kwenye chai unakwisha wote huo.
Ehe.
Wewe usipige mkwala hii lishe bora wewe.
Nakwambia hivi, hujanijua kama mimi. Shauri zako.
Lishe bora iko wapi?
Lishe hiyo.
Utulipe kodi ya nyumba yetu. So unakaa mitunguli tunguli yako tu ndani, hatulali usiku.
Lakini we Beni, mimi tumeongea na wewe vizuri, unakwenda kumleta mkeo manake nini?
Tunaotaota manake nini?
Ah, mimi sio kama nataka kumuita mke wangu ashuhudie.
Unamuonea kumbe.
Kwa sababu gani? Jinsi gani wewe kwanza unatufanyia kero usiku kucha watu hatulali huko.
Namshangaa
Watu wanapandisha maruani, vinyamkela vyako ndani kuchwa hatulali.
Wewe si ulifukuzwa kazi, mimi ndo nikakurudisha kazini, sio wewe?
mpaka mtaani watu mpaka mtaani watu wanatuambia si
Ah, kwa hiyo nataka tufikione siri hapa.
Sasa mimi nasemaje?
wanga mume wangu. Sababu ya huyu utaama.
Yumu kwa masiami na lote mlifanye.
Utaama.
Wewe mwanamke mbona unakuwa kama mwanamume lakini kwa nini?
Ah, sikiliza, sikiliza, tukubaliane kabisa. Kama utoama ndani tunatia moto kama Shinyanga.
Ah, wewe moto, ah wewe ruhusa.
Eh.
Ruhusa moto uone.
Eh.
Uame. Uame. Toa mitunguli yako nje uame, hatutaki.
Sawa.
Wewe taswira, wewe taswira.
Hebu
Uhame. Hatukutaki hapa.
Sasa Beni.
Kama ulikuwa unamchezea, ulikuwa unamchezea huyu hapa, lakini sio mimi.
ongea huyu. Wewe
Sasa sikia taswira. Hizi
tumechoka. Aya, maruani yako tumechoka nayo. Sisi bwana kazi ya kukaa mapaka si mapaka, bundi si
Uhame, hatukutaki.
basi wiki hizi.
bundi.
Sitaki.
Kweli.
Nimekwambia hivi, hama.
Nisameheni jamani.
Ah, tukusamee vipi?
Huyu anisikie.
Tukusimame vipi? Ondoka bwana na vibuyu vyako.
Sio ndugu zako. Unang'ang'ania nyumba hii yako.
Tena mke wangu unamchelewesha, zamani ushamfunua hapa. Nashangaa siku hizi umepungua kiwango.
Anipige.
Ondoka, nikupiga na kuogopa.
We kuchwa mandunguli, watu na vibwengo na kaa huko.
Wewe ulikuwa unamchezea yule. Utafikiri babako.
Sasa hivi na pressure inanisumbua enzi zangu mimi fikira nanigusa mtu kama huyo. Na anama leo.
Kweli mume wangu najua una pressure kushuka.
Kwa masiara.
Lakini mimi niko ngangali.
Taswira wewe bwana. Ni mwenyewe tuna.